Niache makelele mpaka siku kae unielewe, sikulizi ili nikukere na kujali. Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe kwamba mimi ndo yule, ndo yule.
Kuna hizi nyingine mbili nimegumiana nazo kwenye mitandao, nikasema niweze kushare na wewe ambaye unatazama kwenye YouTube channel ya Millard Ayo, na ni story moja inamhusu mrembo Jolie, lakini pia story ya pili inamhusu mwanamitindo Herieth Paul. Mwanamitindo Herieth Paul ni mwanamitindo wa kimataifa, lakini pia huyu msanii Jolie ni msanii ambaye amekulia kwenye mikono ya THT na sasa atangaza kuacha muziki. Lakini kwa mwanamitindo Herieth Paul, yeye ameonyesha picha zake za kwanza ambazo zinamuonesha akiwa na ujauzito. Tuanzie kwa hii ya msanii Jolie ambaye ametangaza kuacha muziki. Huyu ni mmoja wa msanii ambaye walikuwepo katika kipindi kile kundi la THT ama THT ikiendelea, na baadaye akaja akaanza kusimamiwa na Petty Mane, lakini ni msanii ambaye ameshaimba ngoma kadhaa na zimefanya vizuri sana na ameshapanda kwenye show mbalimbali ikiwemo show kubwa ya Fiesta kwenye mikoa karibu yote ambayo Fiesta ilikuwa ikitembea. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka posti moja ambayo ni ngumu kidogo, ambayo iliambatanika na caption ya Kizungu, ambapo kwa Kiswahili ilikuwa inaeleza nani anaweza kufananisha hivi, nimefanya muziki na ninaacha. Hicho ni kitu ambacho aliandika, lakini pia akasema bado ni kitu ambacho kimeweka mafumbo kama ni kweli anaweza akawa amemaanisha kwamba anaacha muziki ama vipi. Lakini hapa katikati pia aliwahi kusuasua na tuliwahi kumsikia pia Jay Melody ni mmoja wa wasanii ambao walieleza ukimya wao katikati, kwa sababu Jay Melody na Jolie ni wasanii ambao walikuwa kwenye kitundu kimoja, tunaweza kusema yani walikuwa wote THT. Sasa na yeye alikuwa analalamika toka alipofariki marehemu Ruge, basi kuliwafanya wao kumekuwa kuna ugumu wa namna gani wataendelea, kwa sababu pia namna kujiongoza wao kama hao, pia aina ya watu ambao wanakutana nao. Ngoma ambazo tayari zinafanya vizuri za Jolie ni pamoja na Bado, Uoga, Sina na Haimaanishi, ambayo ziko vizuri sana, tukizifuatilia sasa hivi utaweza kusikia namna gani ambavyo amefanya. Lakini pia sio msanii wa kwanza kusema anaacha. Vanessa Mdee pia alizungumza namna ambavyo anajiweka kando kidogo na muziki na shughuli zote ambazo zinahusiana na muziki kutokana na zile challenge ama vitu ambavyo aliwahi kuvipitia. Tukihamia chapter nyingine ya mwanamitindo Herieth Paul, ebana huyu yeye ameachia picha za ujauzito wake kwa mara ya kwanza. Ni mwanamitindo wa Kitanzania ambaye anaishi nje ya nchi, na umri wa miaka 24 na amekuwa akiwakilisha sana Bongo vizuri kwenye masuala ya mitindo. Hivi karibuni alimtambulisha mpenzi wake, na ameshafanya kazi na kampuni kibao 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 kibao. Ni mmoja wa watu ambao 2016 2018 alilipwa mtonyo mrefu sana na Victoria's Secret ile kwenye yale maonesho alivyotokea vile na namna alivyovaa. Aliwahi kupiga story na Millard Ayo na alielezea zaidi namna ambavyo alifanikiwa. Sasa leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ametupostia picha hizi hapa ambazo unaziona zikimuonesha kuwa ni mjamzito. Hivi karibuni alituonyesha mchumba wake ambaye walivalishana pete za uchumba. So tutamcheki ili tufahamu kuhusiana na huu ujauzito. Je, ni una umri gani, yani una miezi mingapi, anatarajia lini kujifungua, ameshafahamu ni mtoto wa kike ama wa kiume, pamoja na mengine ambayo mtazamaji wa Ayo TV una deserve kufahamu. Naitwa Vidox, asante sana kwa kutufuatilia, na edit anaitwa Edwin TZD. More info zinakuja hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya Millard Ayo.